Naitwa Ramadhan Yusuf Isa, ni mchezaji wa Raskazoni na kapteni wa Raskazoni FC. Tunashukuru kwa mchezo tumemaliza salama bila kupata injury. Cha muhimu tumepata point 3, ndio kitu ambacho tunachoshukuru. Kwa hiyo tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kujiandaa kwa ajili ya mechi inayofuata. Kwa sababu tumepata nafasi nyingi kweli tumezikosa, kwa sababu kwenye mpira kitu kama hicho always kinatokeaga. Kwa ina maana nafikiri mwalimu kaona, tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi, atalifanyia kazi, next match tutafanya vizuri, nashukuru. Huu tumeamua tunahitaji kupandisha timu kila mechi kwetu finali.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwamba kucheza mchezo wa leo salama salimini. Na pia nashukuru technical bench langu, namshukuru mwalimu Coach Shavi kwa jitihada na kasi ambayo tunaifanya katika benchi la ufundi. Sote walimu ambao tunafanya kazi ni walimu wa Raskazone. Nabidi pia nashukuru wachezaji wangu, pia namshukuru mchezaji wangu Khair Ramadhan Kubwa kwa kuweza kuscore goal. Mechi ya kwanza tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kupata point 3 na lengo letu ni kuja kutafuta point 3. Nabidi tunashukuru kama Raskazone kuja kupata point 3, tumepata point 3, shida yetu point 3. Tunajipanga na mchezo unaokuja, japo kikosi chetu leo kilikuwa hakiko imara zaidi kwa sababu wachezaji takriban 15 wako katika ligi za vyuo, nabidi tumeweza kuwakosa, lakini nina imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka yake mechi inayokuja tutajipanga vizuri kuanzia kesho kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya kazi kupitia coach Mwalimu Shavi, kuhakikisha kwamba kikosi atakinoa vizuri, kwamba timu mechi inayokuja kwamba tuweze kufanya vizuri. Kama mimi mwalimu ni masuala ya kiufundi, siwezi kuzungumza hapa, tutarudi mazoezini tukishirikiana na mwalimu pamoja na technical bench kuhakikisha kwamba benchi la ufundi linatatua lile kosa ambalo lilotokezea leo. Kweli tumekosa magoli mengi, inabidi kama tumekosa magoli mengi, mechi inayokuja tunahakikisha kwamba tunaenda kufanya kazi na kutafuta magoli mengi ya mechi. Wapenzi wa Raskazone pamoja na wadau pamoja na manager wa timu Ali Mkanga azidi kuhamasika kuhakikisha kwamba timu yetu anaisaidia zaidi, pamoja na wapenzi kufika uwanjani pamoja na nyinyi ambao waandishi.
Kwa jina naitwa Rajab Mrisho Rajab ama umaarufu ni Mourinho. Kwa kweli mchezo kiujumla ulikuwa ni mzuri. Walitumia technique, tulitumia technique, walitumia strengths, tulitumia strengths, lakini ni football. Wamepata chance moja ambayo waliweza kutumia vizuri. Tume create nafasi hazipungui 7, lakini kwa kweli tulifeli kuzitumia nafasi hizo. Swala hilo kwa sababu almost hii timu ndo naitayarisha sasa hivi. Tumechelewa kuitayarisha na sasa hivi tunaitayarisha hii timu. Haya ni maendeleo makubwa sana. Na imani kwamba mechi ambayo inafuata tutaona mabadiliko na mtaona nini ambacho tunachokifanya mechi inayofuata. Huu ni mchezo, tumetayarisha timu kadri ya uwezo wetu na huu ndio mwanzo, lakini baadaye mtaona mabadiliko na at least kwamba mtaona improvement hiyo.